Unaamka asubuhi, hata kitanda utandiki, buru, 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 unapambana na papa, una mswaki hujapiga, hujavaa, umeweka t-shirt hapa, unakuja hapa, unaendelea kitu kingine hujui, unachukua begi lako unalitupia rasken mgongoni, unapita nini, una daladala, unarukia daladala, umefika pale, umefika, umeanza kufanya kazi ambayo siku imeisha. Pa! Ukianza kufanya evaluation yako baada ya mwezi, ndugu yangu, ulikimbizana siku 30, ulichokipata hamna. Uinjilisti hujaenda, ufuatiliaji hujafanya, hela hujaingiza, upo tu. Shida ni kwamba hata ukivurugikiwa akili yako na maisha yako, siku zitazidi kwenda zenyewe, hazikwambii nasubiri ujipange. Ndio maana mwamini anafundisha kuukomboa wakati. Usipoteze muda kwa vitu hivyo vya msingi. How to focus. Maombi yanakusaidia kufocus, hasa maombi ya kuomba katika roho, maana yake kunena kwa lugha, yanakusaidia kufocus. Mara nyingi unapovurugika, kiomba akili yako inajipanga zaidi kuliko wakati hujaomba. Kwa usifikiri Yesu alivuta bangi ya kwamba alikuwa anapenda kibaridi cha asubuhi, anatoka asema hey, Mwokozi umeenda kukaa nje huko kwenye baridi haumii. Why is so important? Ni muhimu kwa sababu you order your day early in the morning.